Tumeweza kucheza mchezo wetu salama, tumeweza kupata pointi 3 ugenini. Ya alhamdulillah. Na nimeweza kuwa mchezaji bora wa mchezo, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, wakati mnaenda kucheza kwenye mchezo, mwalimu aliambia nini? Kwa sababu mmekutana na mwalimu Mecky Maxime ambaye ana experience kubwa na ana wachezaji ambao walishawahi kutumikia Azam FC lakini pia wapo Dodoma Jiji.
Mchezo kwanza tulijua kama utakuwa tu mgumu kwa sababu unaza away, na timu nzuri, nakutana na mwalimu mzuri, wachezaji wazuri ya. Kwa hiyo sisi tulitegemea mchezo utakuwa mgumu, lakini alhamdulillah namshukuru Mungu tumeweza kuchanga karata zetu vizuri, tumeweza kupata matokeo.
Hali ya hewa kwenu ilikuwa kikwazo?
Nahisi tumewahi kuja na kama siku 3 sasa hivi hapa, kwa tumeweza kuiadapt kidogo. Yeah.
Mmekaa juu pale kwenye msimamo. Tambo zinakuwa nyingi sana. Mnaweza mkashuka muda wote au pale pale ndio mshang'ang'ania?
Inshallah tuombe Mungu. Ndio tumeanza safari yetu, ndio imeanza hii. Kwa inshallah tuombe Mungu kadri siku zinavyozidi kwenda na ligi inavyozidi kuendelea basi yeah.
Tunaenda kufunga mwaka. Michezo iko mingi sana. Unahisi nini hasa ambacho mwalimu anawaambia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kuelekea katika kufunga mwaka, na michezo mingi inakuwa migumu na mibaki michezo kama miwili kuweza kumaliza raundi ya kwanza na kuingia raundi ya pili?
Chumbani tunaongea vitu vingi, siwezi kuvisema vya chumbani, vitabaki kwa chumbani, lakini nia madhumuni yetu katika mechi zilizobaki tuweze kushinda zote. Yeah.
Mashabiki wa Azam FC unawaambia nini?
Tunaomba waendelee kutusapoti, ndio timu yao na sisi ni wachezaji wao, na tunaamini hatutoangusha inshallah.
Geita Gold haukuwa na performance bora kama hii. Kipi kinachangiza zaidi kiwango chako? Ni kucheza timu kubwa zaidi?
Naweza kusema ni moja wapo ya sababu, kwa sababu naanza na wachezaji wakubwa wenye experience kubwa. Yeah, kwa namshukuru Mungu nimeweza kuanza msimu huu salama alhamdulillah. Yeah.
Kuna ugumu wa kucheza michezo ya kama hii ya Dodoma Jiji labda na dhidi mingine ya Simba na Yanga?
Yeah, ugumu upo kama nilivyosema, ligi yetu ngumu, ligi yetu sasa hivi ngumu, hakuna mchezo rahisi, iwe nyumbani au ugenini, mchezo migumu. Yeah, lakini alhamdulillah namshukuru Mungu leo tumeweza kupata pointi 3. Marehemu mama yangu yako. Yeah, kwa nikija kwenye mechi kama hivi huwa inani motivate naendelea kupambana, yeah, inanifariji.
Kwa hiyo unamkumbuka mama huko ukiendelea
Yeah, namkumbuka, yeah, huko nikiendelea kupambana.
Baba, kitu gani aliwahi kukuambia mpaka leo unakikumbuka ambacho kinakufanya wewe uwe motivated sana?
Basi mama yangu ni moja ya mafanikio yangu mpaka sasa hivi. Amenisupport sana mama yangu, na natamani pia angekuwepo, angeona mafanikio yangu, au natumaini huko alipo basi anaona mafanikio yangu.